E bwana, kwa mfano sasa, yani ulikuwa na demu wako alafu alikuja geto, umeelewa eh? Mkalala, umeelewa? Na sio kwamba mara yake ya kwanza kufika, yani huwa anakuja sana getoni kwako na umemzoea ni mtu wako wa muda mrefu. Sasa mkawa mmelala mpaka asubuhi. Sasa we asubuhi, sijui unaweza ukawa umeamka na mambo yako, umetoka labda umeenda toilet, umerudi, lakini demu unaona amelala haamki, lakini toka jana umefanya mambo naye vitu vyako vyote nini, mmekesha, mmefanya mambo yenu, unajua demu ni demu wako. Sasa wewe uko na maisha zako, umetoka umeenda kuchukua viatu, umeblashi, unaandaandaa mazingira, lakini demu kalala, wewe una time na unajua huyu ataamka kwa sababu umemzoea, mara nyingi huwa analala anaamka saa 4 saa 5. Wewe taarifa yote una ambayo ya kufanya kwamba huyu mtu labda kalala akachoka, yani wewe unachojua kwamba huyu unajua sometimes akija hapa lazima alale na ushamzoea, maana yake akilalaga anaamka saa 4 saa 5 saa 6, sababu ipo ghetto, una time wewe unaendelea na mambo yako. Sasa baada ya masaa 4 matano umeenda nje, mbona udada haamki? Ukasogea ukamtikisa, unaona unamgusa mtu haamki. Alafu ukizingatia mko wawili tu, na soma la kwanza nakuja getoni kwako, analala anarudi anaondoka, lakini leo hii unamwamsha aamki. Sasa ndo kama wewe imekukuta kama hivyo sasa, uko ndani ya geto, mtoto kama wewe kalala, kila ukimwamsha aamki, kila unapomgusa aamki, unamgeuza upande wa pili wa baridi, utachukua hatua gani? Na ukizingatia umjui, umemuokota tu sehemu tu stand. Unajua sina tabia moja wanaume, unaweza kukutana na demu hivi, umemtongoza labda mambo poa, umemuelewa, umelala naye siku 2, umeenda kulala naye, haya pa ghafla kakufia ndani, ghafla kakufia ndani, utachukua hatua gani? Hautambuliki kwao, hakuna msela wako wote anayemjua huyo demu, mwenyekiti wa mtaa amfahamu, wapangaji wako hawamjui. Haya, ghafla kakufia ndani, na ulikuwa na tabia ya kumleta analala anaondoka. Leo hii unamwamsha amki, alafu mko wawili ndani, mzoga wapo upo chini, utachukua hatua gani? Naomba ucomment hapo, share video, ulike, tujifunze kitu hapo.